Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord once more.
Bwana asifiwe tena.
Nashukuru Mungu ameniponya.
Ogone Nyasaye erokamano kuom change.
Nashukuru Mungu ameniponya juu last week nilikuwa natabika kaa niko na brush
Ogone Nyasaye erokamano nikech last week nong'ok to kano ogo brush
before niende shule
kapok nodhi school.
on Thursday to Friday.
Ne en chieng' mar tich ang'wen kod tich abich.
Then I told my father to heal me.
To ong'iso babagi ni onene.
Then I went, nilienda kwa baba, nilienda kwa daddy aniombee.
To odhi ir babagi mondo mi olemne.
Kaniombea.
To nodhi olemone.
Then this yesterday on Friday,
To chieng' tich abich manyokadho
I was very sick.
to ne otuo marach.
Starting on the morning at 6.
To gino nochake saa 12 okinyi.
Then I told my dad if I can go with him niende na yeye na daddy na Gordon
To nowacho ne babagi ni nodwa nodhi kodgi gi Gordon.
shule yake.
E skundgi Gordon.
Tukaenda na yeye tukarudi hapo around 10.
Kane gidhi to ne giduogo around saa 4.
Then venye tukarudi nilikaa nikalala kwa kiti hadi hapo around 4, somewhere 4 then.
To nobiro monindo e kom nyaka gimoro saa 10.
Then my dad saw, aliniangalia akasema
To babagi nong'iye mowacho
kama nahisi vizuri.
mopenje ni to bende iwinjo maber?
Then nikasema yes.
To wacho ni ya, awinjo maber.
Then hapo at just same time hapo tu
To kanyo kanyo ka pod nobet kanyo,
nikakuja nikakaa side yake,
to odhi obet e bathe.
nikamwambia mimi ni mgonjwa,
To ng'ise ni an atuo.
akaniombea.
Yeah. Amen. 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 Hallelujah. Bado ilikuwa ni kipindi cha ushuhuda, tusimfungie mtu tafadhali. Amen. Hallelujah. Tusimfungie mtu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Bende ang'ado ng'ato.
Hatimaye kuna mtu tumemfungia.
Amiyo nying Yesu duong', jachik chokruok osebiro abiro wene thuolo. Yesu opaki.
Amen.
To agone Ruoth erokamano.
Tumemshukuru Mwenyezi Mungu.
Samoro ka ng'ato oparo kama Nyasaye ogole,
Pengine mtu anapokumbuka pale ambapo Mungu amemtoa,
nyalo miyo ng'ato ywag matek ne Nyasaye.
inaweza ikamfanya mtu aliye mbele ya Mungu,
Nyalo miyo ng'ato ting' Nyasaye malo kabisa.
na inaweza fanya mtu pia ainue jina la Mungu juu kabisa.
Emomiyo Curious be koparo kaka notuo to Nyasaye ogole,
Ndiposa hata Curious mwenyewe akukumbuka pahali Mungu akamtoa,
nyalo miyo ywag ne Nyasaye koparo.
na inaweza kumfanya amlilie Mwenyezi Mungu.
Watimo neno mwamiyogo Nyasaye duong'
Tunashuhudia kumpatia jina la Mungu utukufu,
nikech gik ma Nyasaye timonwa dhano ok nyal timonwa.
sababu yale ambayo Mungu anatutendea binadamu hawezi akatenda.
Yesu opak ahinya.
Amen.
Nitiere gik ma in kod an wan joneno ni Ruoth otimonwa
Kuna yale ambayo wewe na mimi tuko na ushuhuda ya kwamba Mungu ametutendea,
Ma ka ok ne warruok,
na kama sio uokovu
di pok wachope.
hatungekuwa tumefika.
Yesu opak ahinya.
Amen.
To warruok osemiyo wayudo gige pesa
Uokovu ikafanya tunapata vitu vya dhamana.
nono ka ok wachulo nengo.
Tunazipata bure bila hata kulipia.
Emomiyo kwamiyo Nyasaye duong',
Ndiposa tukampatia jina lake ukuu.
to wamiye duong' kuom gik mosetimo.
Tunampatia ukuu kwa yale ambayo ametenda.
Yesu opak ahinya.
Amen.
Agone Yesu erokamano.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyasaye arwako jachik chokruok e nying Yesu Kristo.
Anamkaribisha yule ambaye alikuwa na ratiba ya leo. Amen. Amen. Wapi makofi wakati anataka kutupatia ratiba yake kanisa? Situchangamuke bana. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opak Yesu kendo.
Bwana asifiwe tena.
Daher mar go mos matin nikech adeko.
Angependa kupiga pole kwa kuchelewa kidogo,
Wena Nyasaye be asekwayo mondo owena.
na kama mandugu na dada mkaweze kumsamehea. Mmemsamea? Amen.
Amen. E thuoloni
Kwa huu wakati
wasewinjo kuom gigo mabeyo ma Nyasaye timonwa.
tumeona kwa yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu akatutendea,
Kendo ng'ato ka ng'ato en janeno
na kila mtu ni mshuhudaji
kuom gik ma Nyasaye osetimo e ngimawa.
kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea.
Emomiyo wan ka kod okinyi machalo kama
Ndiposa tuko hapa asubuhi ya leo
mondo wagone Nyasaye no erokamano.
ili tukaweze kumpigia Mwenyezi Mungu shukrani.
Nikech ka ok Nyasaye,
Na kama si Mwenyezi Mungu,
ok ang'e ni koro an kama chalo nade.
hatujui angekuwa wapi sahi.
Kata in ok inyal ng'eyo ni koro in kama chalo nade.
Na hata wewe huwezi jua ungekuwa wapi.
To nikech nitie kinde duto
Na sababu kuna kila wakati katika maisha yetu
e ngimawa, nitie gimoro manyalo romo ng'ato.
kuna kile ambacho kinaweza ikamtosha mtu.
Samoro kata kiwuotho e osiptal kacha,
Na wakati pengine unapoenda hospitalini
ibo yudo ka samoro tuo oromo ng'ato e kitanda kama onindo.
utapata ya kwamba ugonjwa imemtosha mtu pale kitandani,
Kendo nyalo neno un jok mobiro neno jomamoko,
na atakuona kama umekuja kuona wengine, na ataweza kuinua macho juu.
to onyalo ting'o wang'e malo. Aneno ka seche moko giluongo pastors.
Pengine wanaita wahubiri ili wakahudumie.
Jomoko wacho ni pastor lamna Nyasaye mondo adog dala.
Wengine wanasema mchungaji ukaniombee.
Moko oseng'ado kauli ni gin to koro gima timogino girito mana saa.
Wengine wamesema ya kwamba hiyo kitu ambacho kimewafanyikia wanaongojea muda.
Chalre kaka wan kod okinyi machalo kamae.
Na inafanana kama sisi asubuhi ya leo,
Nitie gimoro malit ne ng'ato e ngimane.
kuna kitu ambayo ni uchungu katika maisha ya mtu,
Kendo nitie gima ng'ato ka ng'ato dwaro e ngimane.
na kuna kitu ambacho kila mtu anataka maishani mwake,
Samoro gima chandi e ngimani,
na pengine kinachokusumbua katika maisha yako, pengine ulikata shauri ya kwamba haiwezekani,
in samoro niseng'ado ni ok nyalre. Kendo samoro nisewacho ni in koro irito mana seche gi kende.
na pengine umesema unaongojea ule muda,
Samoro isewuoyo miwacho nyaka gi lewi.
pengine umenakili hadi kwa kinywa chako
Nyasaye an kata koro ikaw ngimana ok ane gima timo e pinyni.
eti ya kwamba Mungu uweze kuchukua maisha yangu, na hiyo ni kitu imetosha maisha yako.
Mano gima oromo ngima ng'ato. To nikech wan wang'eyo jal mwabiro e nyime kod okinyi.
Na sababu tumekuja kwa yule ambaye tunamjua,
Wadwa luongo nyinge kod okinyi machalo kamae.
tunataka kuita jina lake asubuhi ya leo, kama vile Bartimeo alimuita
Mana kaka Bartimeo noluongo. Kowacho ni mondo Yesu okeche.
akasema ya kwamba Mungu niweke.
Sama Yesu nodhi Bartimeo,
Wakati Yesu alienda kwake Bartimeo,
Bartimeo nokechi.
alikuwa ametendewa.
Omiyo wan be kod okinyi machalo kamae,
Na pia sisi asubuhi ya leo,
ok odew ni en gima chalo nade ngimani.
haijalishi maisha yetu iko namna gani,
Samoro en tuo moro moluwo bloodline Lineage.
Pengine ni ugonjwa ambayo imetumia damu ya kifamilia.
Moro nitie dau moro manotho gi tuo moro.
Pengine nyanyako alikufa na ugonjwa fulani
Ma kochako ni ikayi to ok inyal chung' malo.
ambayo ikifanya tumbo inakohoma haiwezi ikasimama.
Samoro nitie watni moro moduogo gi chunje e ngimani.
Pengine kuna mtu katika familia yako amekuja na roho yake,
En tuo ma kata itere e osiptal.
na ni ugonjwa ambayo hata huende hospitalini,
Bende osebedo tuo ma ok nyal respond ne sindan.
na imekuwa ugonjwa ambayo haisikii hata dawa,
Nikech joka bende oramo.
sababu wale pia wameshinda.
Gima nonega ni ema nyaka nege.
Ile ambayo kilimuua ndipo ndio inakuua.
To kisefwenyo Nyasaye mangima,
Na ukishajua Mungu aliye juu
momiyo intie kaka dibed piny kod okinyi,
ambaye amefanya uko hapa umekaa hapa,
ibiro wacho ni in ma intie.
na utasema ya kwamba wewe ndio huko.
Ibiro wacho ni Yesu in ema adwa luongi kod okinyi.
Atasema ya kwamba Yesu, wewe ndio nataka kukuita asubuhi ya leo, sababu imenakiliwa eti ya kwamba tukiomba tunapewa.
To nikech ondiki ni ka wakwayo to miyowa. Kapok aluongo praise and worship mbele ka,
Tusipoita wanasifa na ibada hapa,
adwa ni mondo ing'e kuom Yesu kod okinyi ni.
tunataka ujue kwa Mungu asubuhi wa leo,
Ng'ato dhi somo na buk mar Johana 14:14.
na mtu atasoma kitabu ya Yohana 14.
Wasebiro kuom nying ma wang'eyo.
Tumekuja kwa jina ambalo tumeijua,
Ema wadwa wacho ne wach ma ochando ngimawa kod okinyi ni.
ndiposa tunataka kusema ile mambo ambayo inatusumbua,
To wachno biro nyisowa ni duoko ni kanye.
na mambo hiyo itatuambia ya kwamba jawabu liko wapi,
En mwabiro ire kod okinyi machalo kamae.
na yeye ndio tumekuja kwake asubuhi ya leo.
Kendo en ok odewo nosekawo kinde machalo nade.
Na haijalishi imechukua muda kiasi gani,
En ok okawo ni chwe kata idhero.
na haijalishi wewe ni mkonde ama mnono,
Bende ok ong'iyo nying ma ng'ato nigodo.
na haijalishi jina ambalo uko nalo, na haijaangalia familia ambayo umetoka, na wakati wake ukifika,
Bende ok ong'iyo famili ma ng'ato aye. Mak mana ni sechege kochoponi, kata en gima noseng'ade bura,
na kama ni kitu ambayo iliwekwa katika mkutano, na Mwenyezi Mungu ataweza kutenda, na atakutoa kwa yale matope, atainua boma lenyu juu,
to Yesu biro timoni. Obiro goli e chuodho mosenyiewie. Obiro ting'o dalau malo. Obiro goli e tuo maning'e ni ok inyal wuoke.
atakutoa kwa ile ugonjwa ambayo hukujua utapona,
Onyalo changi e gima samoro osetero pachi e tho.
atakuponya kwa ile ambayo imechukua akili yako.
Mano e jal ma wan e nyime kod okinyi machalo kamae.
Na huyo ndio mtu ambaye tuko mbele yake, ni sababu anaweza kila kitu.
Nikech onyalo gik moko duto. Ondiko ni wabed gi yie matin kende.
Imenakiliwa ya kwamba tukuwe na imani kidogo,
Karom mana gi koth kaladari.
ikuwe kama mbegu tu,
To donge ditemego kod okinyi machalo kamae.
na akupatie Mungu asubuhi ya leo, hawezi kuacha bila kukutendea.
Kado we makotimoni. Shida ma wan go jo-Kristo en achiel.
Shida tuliyo nayo kama Wakristo ni moja.
Wadwaro mondo gik moko timre piyo piyo.
Munataka vitu yatendeke kwa njia ya haraka.
To ka in ng'ama somo Muma mang'eny,
Na wewe kama ni mtu ambaye anasoma Biblia kila wakati,
ibiro yudo kuom mama manoywak higni 12.
utasikia kwa yule mama ambaye alilia kwa miaka 12
Kendo notemo yore duto mondo oyud ngima.
na akawa amejaribu kwa njia zote.
Sama remo wuok ne ng'ama dhako kamano,
Wakati damu inamtiririkia kina mama namna hiyo,
to en nowuok ne kuom higni 12.
damu ikawa imetoka kwa miaka 12
To chunye ne ok ojok kata otemo kamano.
na moyo wake haikukomaa kwa hayo mambo.
Osetiyo kod mwandune
Ametumia mali zake mpaka mali zake zikiwa zimeisha, na siku moja
ma mwandune koro orumo. To chieng' moro achiel, kanowinjo ni nitie jal moro kalo,
akawa amesikia kuna mtu,
nochune ni mondo omany kuma Yesu nitie.
na ikiwa ikambidi atafute pale Yesu wako,
Ne ok onyal dewo kaka umati nitie.
na hayazingatia jinsi ambayo umati ulikuwa,
To nogombo mana mondo mi omul riak law Yesu.
na alikuwa anatamani ili aguze nguo ya Yesu.
Sama nochopo momulo riak law Yesu,
Wakati alifika kushika ile nguo, na nguvu ikawa imetoka kwa Yesu Kristo, na Yesu akawa amesikia ni kama kuna kitu imetendeka, akapata uponyaji hapo.
teko nowuok kuom Yesu. Ma Yesu owinjo ni gimoro timore ka. Noyudo chang mana gi kanyo instantly. Omiyo kata mana in, kata an kod okinyi ni, samoro ok nyal dewo ni niserito kuom ndalo maromo nade.
Na hata wewe ulio hapa na hata mimi asubuhi ya leo, pengine haijalishi hautakuwa umeongojea kwa kiasi gani, na hata aibu ulio nayo itakuacha,
Bende samoro wich kuot ma in go nyalo weyi. Ok ibi ng'iyo ng'ama winjo gimikwayo Nyasaye.
na hautasikia mtu ambaye akiomba kitu unataka kwa Mungu, na hiyo kitu itakuwa imekutosha.
Mana ka gimoro oseromi. Sama biro romi ok ibi dewo ng'ama ni buti.
Wakati itakutosha, hautaangalia nani yako kando yako,
Sama biro romi ok ibi dewo ng'ama winjo gimikwayo.
na Jua ni nani anasikia kitu unachoomba, na utabeba imani yako peke yako.
Ibiro mana ting'o yie kende. Kiwacho ni kawuono ok adog godo kendo.
Ukiwa unasema ya kwamba leo sitachukua ingine tena, siku ya leo lazima nishuhudie kwa kuwa yametendeka.
Kawuono ni nyaka tim neno nosetimore. Mano jal manyalo muko gode manie nyimwa.
Na huyo ndio mtu ambaye anaweza tenda.
Ok bi dewo nosekawo ni kinde maromo nade.
Haitalishi ya kwamba imechukua muda kiasi gani.
Pastor kiyudo to somna Johana 14:14.
Kama umepata, soma Yohana 14:14.
Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Muma leronwa niya,
Biblia inatuambia ya kwamba
gimoro amora ma wakwayo gi nying Yesu
kila kitu ambayo tumeomba kwa jina la Yesu ataweza kututendea.
obiro timonwa. Ayop ni ng'ato ka ng'ato ong'e gima en ka kod okinyi ni.
Natumai kila mtu anajua ni kwa sababu gani hako hapa asubuhi.
Wa akwaya kod nyinge to biro timoni.
Omba tu kwa jina la Mwenyezi Mungu na hatakutendea, sababu yeye ni yule Mungu wa ukweli.
Nikech en jaadiera. Yesu opogore gi Nerea.
Yesu ni tofauti na Nerea.
Ibiro kwaye tadhi koso sache midware.
Pengine utamuomba Nerea na atakosa.
Yesu nigi gik moko duto.
Na Yesu mwenyewe hako na kila jawabu.
Obiro miyi gimidwaro.
Atakupatia kile ambacho unataka.
Inuang'o ni sama ng'ato dwaro duoko,
Wakati mtu anahitaji jawabu,
duoko nyalo miyo iwuotho e bwo pi.
unaweza fanya ukaingia hata chini ya maji,
Kendo duoko nyalo miyi geno kuom dhano
na majawabu itafanya uzingatie binadamu mwenzako ambaye hawezi akakupatia jawabu jinsi unavyohitaji.
ma ok nyal miyi duoko kaka idwaro. Duoko nyalo miyi iwuotho kuom ajuoga.
Jawabu inaweza fanya huende kwa waganga,
Samoro idhi mana ir ajuoga,
na pengine ukiwa umeenda kwa mganga
onyisi mana ni minu monyuoli ni
atakwambia ya kwamba huyu mama yako mzazi
ema nyaka kunye bwolo e piny jomotho
ndiposa unafaa kumzika pale chini,
eka mondo gari odonj e dalau.
ili ya kwamba gari ikaweze kuegeshwa kwa boma lenu.
To Yesu to wachonwa nang'o e buk mar Johana?
Na Yesu anatuambia nini katika Yohana 14:14?
Gimoro amora ma wakwayo kuom nyinge
Eti ya kwamba kila kitu ambayo tumeomba kwa jina lake hataweza kututendea.
obiro timonwa. Ayop ni ng'eyo gimomiyo in ka kod okinyi machalo kamae.
Na hatimaye unajua kwa nini uko hapa asubuhi ya leo.
Ok wadhi ketho sa mang'eny,
Hatutaharibu muda mingi,
to wabiro mana luongo praise and worship team
tutaita wanasifa na ibada
mondo mi upak Nyasaye gi wende ariyo.
ili mkaweze kusifu Bwana kwa nyimbo miwili, na tutamuita mchungaji wa siku ya leo, na Mungu akaweza kuwabariki mnapokuja.
Asto wabiro rwako japuonj. Nyasaye mad gwedhu ka ubiro. Amen.
Amen.